Mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi Radio FM, Lindi FM Radio, ninakusalimia katika jina zuri sana nalolipenda, jina takatifu lenye mamlaka na ukuu, linaitwa Yesu Kristo aliye hai. Kwa majina yangu naitwa mchungaji mhubiri wa Injili au mwinjilisti Kadius Sangu. Ninatokea au napatikana hapa Tanzania, nchi nzuri yenye baraka na utulivu, katika mkoa wa Rukwa, wilaya ya Nkasi, mji wa Namanyere, katika kanisa maarufu kanisa la EAGT Nyika ya Uzima hapa mjini Namanyere. Nimesimama hapa kwa kusudi maalum la kukuletea kipindi kinaitwa Kimbilia kwa Yesu. Sasa kabla sijaendelea na ujumbe wa neno la Mungu, niombe sasa niukaribishe uwepo wa Mungu ili utuhudumie. Baba, ni asante, jina lako ni kubwa mno, linatisha, tunalipenda, tunaliamini, tunalikubali. Tumaini letu lote, miaka yetu yote ambayo umetuweka tuishi hapa duniani, tunakutegemea na kutumaini wewe, na kwamba katika wewe tunaweza kufikia malengo yetu. Karibu sasa Mungu katika redio hii na katika TV hii, Sibuka TV, utuhudumie, uhudumie huyu msikilizaji wangu, nawe Roho Mtakatifu ukanipe neema ya kuzungumza na nafsi hii, na kwa karama zako tisa zikitenda kazi na huduma zako na vipawa kwa ajili ya kuhudumia umati huu, ni katika jina la Yesu aliye hai na kukaribisha, nikiamini umekuja sasa kwa ajili ya kutuhudumia. Amen. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, kama nilivyotangulia kusema, nimekuja tena mbele yako kukuletea habari njema zenye matumaini. Na leo hii nimekuja na neno zuri kubwa la ajabu. Ni neno ambalo kichwa chake cha habari au kichwa cha somo kinaitwa Bwana Mungu atakupigania usiogope, au usiogope, Mungu yupo kukupigania. Nataka niongee na mtu aliyekata tamaa leo, aliyechoka, amepoteza tumaini, amepoteza malengo. Nataka nikurudishe kwenye system leo, na Mungu amesema na mimi nikuletee ujumbe huu mkubwa, na ninaamini kusudi lazima tatimia. Ninaamini wiki jana mlinimisi, lakini nilikuwa kwenye huduma ya Injili, kuwa kwenye kuhubiri Yesu Kristo aliye hai kule Tunduma. Sasa nimekurudia tena, msikilizaji wangu mahali pote ulipo, nifuatilie sasa. Tunaanza na kitabu cha Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili, sura ni ya 20. Nitasoma, wewe anza tu, kama una Biblia hapo utaanza kunifuatilia kuanzia mstari wa sura ya 22, sura ya 20 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 37. Nitatembelea hapo, lakini nitasoma mstari mmoja tu wa 15 unaosema hivi: akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu. Akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu na wenyeji na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi: msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu. Vita siyo yenu, bali ni ya Mungu. Haya ni maneno yaliyotamkwa na mtu wa Mungu aliyeshukiwa na Roho Mtakatifu kiwa katikati ya maombi. Taifa la Israeli kiwa wanaongozwa na mtu wa Mungu aitwaye Yehoshafati kama mfalme, wamepomoka kweli kweli, wakiomba Mungu awasaidie kwa sababu ya Waamoni na Wamoabu walikuwa wamepanga vita, au Wamoabu na Amoni walipanga vita wakishirikiana na Wameuni, wakapanga vita kwa siri ili kumpiga Yehoshafati kwa siri. Unajua iko hivi, adui anapopanga mabaya juu yako haji waziwazi. Hilo ulielewe. Mbili, shika hiyo point. Adui anapopanga vita juu yako haji waziwazi. Unapoona ametokea waziwazi, tayari kashajipanga, amemaliza yote. Na ndiyo sababu nataka nizungumze na wewe, usiogope. Usiogope. Na ili usiogope, lazima uwe na kitu fulani au uwe na mtu fulani mwenye nguvu za kukupigania na kukutetea wakati wowote, endapo litatokea lolote lisilo chema, lisilo sahihi, lisilofaa, hasa la kuyakatiza mbali maisha yako, kukatiza mbali mipango yako, kukatiza mbali maono yako, kukatiza mbali huduma zako, kukatiza mbali vipawa vyako, kukatiza mbali mtazamo wako. Anakuwa yuko karibu kukupigania. Ndipo hapo tunajenga msingi wa usiogope. Nisikilize, neno usiogope huwezi ukalijenga tu, alimradi umelijenga tu, unatamka, unalisema, kuna mahali lazima liwekwe. Ukisikia mtu anasema siogopi, maana yake nyuma yake kuna mtu au mbele yake kuna mtu. Sasa Yehoshafati kiwa tayari jeshi la Waamoni na Wamoabu wakiungana pamoja na Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati au ya Yerusalemu ili kupiga vita, huku Yehoshafati akiwa hajui. Haleluya! Kama vile usivyojua wewe mipango, makusudi ya adui yako. Na adui yetu ni huyu, nipige nisipige, ni huyu. Biblia inasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hiyo ndio vita tunayopigana nayo. Mimi vita yangu sipiganagi kimwili, napiganaga kiroho, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Nataka nikwambie kabla sijaendelea hapo, Kila kitu unachokiona kwa macho yako asili yake kimetoka ulimwengu wa roho. Kila kitu unachokiona, unachokisikia, kabla hujakiona kipo katika ulimwengu wa kiroho. Kabla hujakisikia kipo katika ulimwengu wa kiroho. Ugonjwa kabla haujakuanza, haujaingia kwako, katika ulimwengu wa roho ulishaanza. Adui kabla hajaanza kukushughulikia, ukamwona kwa macho, ukamwona, ukamsikia kwa masikio, katika ulimwengu wa roho kashaanza, vita ilishaanza mapema. Kwa hiyo mahali pa kuimarisha, sehemu ya kuimarisha ni sehemu ya ulimwengu wa kiroho. Ukishinda ulimwengu wa kiroho, ushindi ulimwengu wa kimwili. Kila mtu unayesikia ameshinda huanza kwanza ushindi katika ulimwengu wa roho. Ndio maana mimi naanza kupiga sasa ulimwengu wa kiroho, kupambana na maadui katika ulimwengu wa roho. Biblia inaendelea kusema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Yehoshafati alikuwa hajui kinachoendelea, hajui kabisa kinachoendelea, kama usivyojua wewe kinachoendelea. Hujui sasa hivi adui yako yuko wapi, mipango yake ikoje, amekusudia nini, yuko mbali gani kutoka hapo ulipo na alipo, hujui. Pole sana, lakini Mungu akubariki kwa sababu nimekuletea, nimekuja na majibu. Nimekuja na majibu leo. Sikiliza. Ndipo wakatokea watu, walitokea watu wakamweleza Yehoshafati kwamba Yehoshafati, tayari una adui sasa wamepanga vita na wako jirani tu. Jeshi kubwa la Waamoni, wa Moabu wameungana na Wameuni kuja kukushambulia. Akapewa taarifa hizo. Alivyopewa taarifa hizo, Yehoshafati akashituka. Akauliza tena, vipi? Ndio hivyo, wamepanga vita hivyo, wako karibu tu kukupiga. Biblia inasema ndipo Yehoshafati akakusanya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu nyumbani mwa Mungu, katika nyumba ya Bwana, kanisani kwa leo unaweza kusema katika nyumba ya Bwana akakusanya mkutano huo wote katika ua mpya aliyokuwa ameweka Yehoshafati, huku akitetemeka kwa sababu ya adui zake. Maandiko yanasema akatangaza watu sasa kujimimina mbele za Bwana ili wautafute uso wa Bwana. Kumbe Yehoshafati alijua bila kumpata Bwana hawezi kushinda jeshi hilo. Hawezi kushinda Waamoni, hawezi kushinda Wamoabu mpaka Bwana ahusike. Alikuwa na ufahamu mkubwa ambao natamani na wewe nao. Katika Mungu ndipo yote yanawezekana. Hiyo vita yako huwezi kushinda bila Mungu. Na ninatamani usikize vizuri, na napomaliza uhakikishe umempokea huyu Bwana. Bwana nani? Yesu Kristo. Huyo ndiye ukimpata, yeye ni amiri mkuu wa jeshi la mbinguni ambaye amejitosa kwa jina lake Anasema kwa jina langu vipofu wanaona, kwa jina langu viziwi wanasikia, kwa jina langu matasa wanazaa, kwa jina langu wafu wanafufuliwa. Huyo tu, ukimpata huyo leo, ndipo tunapojenga msingi wa usiogope. Ukiwa na Yesu hutishwi, ukiwa na Yesu huogopeshwi, ukiwa na Yesu ni mshindi na zaidi ya washindi wote. Lakini ukiwa na Ibilisi pamoja na kufarakana na Mungu aliye hai, usitamke wala usijenge msingi wa kutokuogopa. Utapigwa tu. Hata kama ungekuwa jasiri utapigwa tu. Hata kama ungekuweje utapigwa tu. Kwa hiyo msingi nao kujengea leo ni kumpata Mungu aliye hai, ambaye Yehoshafati alitangaza Yuda na Yerusalemu kufunga ili wamtafute Bwana. Wakaomba maombi, wakaliitia jina la Bwana kwa nguvu zote, wakasema, wewe si mwewe Mungu wetu uliowafukuza wenyeji wa nchi hii. Wakamkumbusha Mungu sana, wakakumbuka babu zao walivyotembea na Mungu, Mungu alivyofanya. Wewe ndiye uliyefanya hivi na hivi, ulipasua bahari ya Shamu, uliowafukuza wenyeji katika nchi hii tunayokaa, ukatuweka sisi. Nini hii juu ya jeshi hili? Kawa nakumbusha mambo makubwa ambayo Mungu alishawahi kuyafanya. Mwaka jana nilikuwa nahubiri, kakuta kuna mama mmoja alifika pale, aleta hitaji la mtoto wa dada yake ambaye alikuwa na kansa ya titi. Ameenda Ocean Road kule Dar es Salaam, wamechoma kwa mionzi, wamekata titi, lakini imeshindikana. Mwisho akaambiwa arudi Dodoma, arudi Singida. Sasa alikuja kwenye mkutano wa Injili wakati tunamsema Yesu. Nataka nikukumbushe Mungu. Wakati wanaomba walitamka mambo ambayo Mungu alishawahi kuyafanya. Na mimi nitakupa shuhuda mbili tatu pengine ambao unaweza zikakujenga kwenye msingi wa kutokuogopa na kujua hakika ya kwamba Mungu yupo na anaweza kufanya lolote, anaweza kufanya chochote. Na ndiyo maana hatuchelei kumhubiri, hatuachi kumhubiri, kwa sababu kazi zake tumezishuhudia, nguvu zake tumeziona. Mungu ndani yako, Mungu akikaa na wewe hauwezi kuogopa. Watu wengi wana hofu kwa sababu Mungu hayupo, ila wana ugali tumboni. Ugali hauokoi. No? Wana hofu kwa sababu wana pesa mfukoni, na pesa haziokoi. Wamejaa hofu. Kwa nini? Kwa sababu wana majina makubwa tu ya kwao, ila hawana jina la Yesu. Lazima waogope. Ndio sababu hizo hofu. Najua tatizo la hofu, shida ya hofu ni shida ya hofu huondoa ujasiri, na ujasiri unapotoka ndipo hapo unapoona mtu na umashuhuri wake na jina lake kubwa na sifa zake, anamwendea mganga wa kienyeji. Mtu muongo, hana elimu, hajasoma, yupo tu anakenua meno kudanganya watu. Mtu kabisa na elimu zake kama wewe, unamwendea mganga wa kienyeji, anaanza kukutabiria twende ukalale juu ya kaburi. Kwenye kaburi vina uhusiano gani na kichomi? Hivi kaburi vina uhusiano gani na kichomi chako? Ah, unajua lazima uchukue mavi ya bata kidogo. Hivi mavi ya bata na kichomi kuna mahusiano gani? Ah, unajua hapa lazima uchanjwe chale ukiwa umepinduliwa upside down, kichwa chini miguu juu, alafu ndio unachanjwa chale mgongoni. Kwa hiyo kupinduliwa na kichomi vina mahusiano gani?
Mtu na heshima zake, kama wewe unakubali kulazwa kaburini na huyu witch doctor, kitu gani kinakupeleka? Kwa sababu ujasiri umetoka. Huna mtu mwenye nguvu, mwenye uweza, mwenye mamlaka, mwenye ushindi, aliyewahi kushinda na anazidi kushinda tangu vizazi na vizazi, anaitwa Yesu Kristo. Sifa za Yesu ni kwamba alishawahi kushinda, ameshinda na atazidi kushinda. Alishawahi kushinda, ameshinda na atazidi kushinda. Sikiliza habari hizi njema. Ukisoma kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 13, utaona Musa na kundi la Israeli wametoka Misri, wanaenda, ghafla wanaona mbele yao kuna bahari inaitwa bahari ya Shamu. Kuvua macho nyuma, wanaona jeshi la Farao limewafuata. Biblia inasema ndipo Musa akasimama baada ya kuona Israeli wanaanza kulia na kuogopa kwamba yeye Musa huku akitoa lawama, kama unavyolaumu wewe unalaumu watu, watu sio wa kuwalaumu. Jilaumu mwenyewe. Je, una Mungu? Mtu ni mtu, hana lolote. Unayemlaumu naye anamlaumu mwingine. Mtu hana chochote. Na Biblia imeonya, imesema amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Acha kusema binadamu unapokutana na shida, unapokutana tatizo, unapokutana dhiki, unapokutana mambo yaliyopita, yaliyoshinda wanadamu wenzako, yameshinda upeo wa akili zako, acha kuwalaumu watu. Nenda mbele za Mungu aliye hai. Wanalaumu Musa, anasema sio ulitutoa Misri. Wewe ulitutoa Misri kwa mkono wa Mungu uliyetueleza. Sasa si afadhali ungetuacha huko tufe, huku tuliko hakuna hata makaburi ya baba zetu. Wakaanza kulaumu. Wewe soma hiyo Kutoka 14 mstari wa 13. Utaona habari hizo. Musa akasimama akasema, msiogope. Hawa maadui mnaowaona, hawa Wamisri mnaowaona, Bwana atawapigania ninyi leo. Hamutaona tena, nanyi mtanyamaza kimya. Oh, hakaramoya fosaka. Kumbe Mungu anaweza kukupigania mpaka ukanyamaza kimya. Hao hilo jeshi unaloliona liwe jeshi la wanadamu kama wanadamu, vibaraka wa kuzimu wanaosumbua akili zako. Hulali mpaka unaota usiku, hulali mpaka unatamani kuhama nyumba yako. Hao ni majeshi, majeshi ya magonjwa. Mwili wako umepigwa mpaka umeitika kwamba hapa mwaka huu simalizi, sitoboi. Nataka nikwambie leo, nimekuja na neno la matumaini la kukutoa hofu, la kukujenga kwenye msingi wa Mungu. Ukikaa kwa Mungu hakuna hofu, hakuna shaka. Mungu ni dawa, Mungu ni nguvu, Mungu ni uzima, Mungu ni tumaini, Mungu ni yote katika yote. Kupitia jina la Yesu na Roho Mtakatifu, ukimpata Yesu, ukimpata Mungu, umepata yote, umepata vyote. Elekea kwa Mungu. Ukisoma kitabu cha Isaya, nafikiri sura ya 38, utaona nabii Isaya anamwendea Hezekia, anasema, Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala utapona. Maandiko yanasema Hezekia akageuza uso wake ukutani, akalitia jina la Bwana akisema, e Mungu, Angalia niliyoyafanya. Nimekwenda katika haki, nimekwenda katika kweli siku zote, nimetembea katika mausia yako, neno lako sijalikana, sijakutenda dhambi. Leo nataka uniondoe Bwana. Maandiko yanasema Mungu akasikia, akamwambia Isaya nabii ya kwamba akamwendee mtumishi wangu Hezekia ya kwamba asiogope, ugonjwa wake nitauondoa. Mungu yeye huwa anaondoa maadui, Mungu huwa anaondoa magonjwa, Mungu huwa anaondoa matatizo. Kutoka sura ya 23 ule mstari wa 25, maandiko yanasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, alafu nitaondoa ugonjwa kati yako. Na maadui gani wewe? Kuna matatizo gani yanayokusumbua? Mungu yupo kukusaidia. Usiogope. Nimekuja na bonge la neno lenye matumaini la kukutoa kwenye hofu. Hakuna ugonjwa mbaya unaoua watu kama hofu. Ndiyo maana ukisoma Biblia hii 65 imeandikwa neno usiogope. Maana yake kila siku Mungu alikuwa anaongea na wanadamu, kila asubuhi anawaambia msiogope, mimi ni Bwana Mungu wenu. Kwa nini? Wanadamu wamejengwa kwenye msingi ya hofu, na kwa sababu hiyo matumaini yanapotea, ujasiri unapotea. Ujasiri, matumaini vikishaondoka, ujasiri na matumaini tayari naanza kukonda konda, hata kama ungekula, hata kama ungekunywa, usingizi unapaa, tumaini limetoka. Hata kama kuna vyakula, hata kama kuna vinywaji, naanza kuondoka, naanza utaona naanza kukonda pole pole. Hofu zinaua, hofu zinaharibu. Ndio maana hata madaktari kawaambie kabla hajakuhudumia anakurudisha kwenye system yako katika hali ya kawaida, kwamba ugonjwa usiogope, utapona tu, pole. Anapokupiga sindano anasema la pole, haina shida, pole, utapona. Unarudi kwenye mfumo wa tumaini la kupona. Kabla ya dawa unarudishwa kwenye hali ya kawaida. No? Kwa hiyo hofu inaua. Hofu ni adui namba moja. Usiogope leo. Nimekuja na neno hilo, usiogope. Yupo Mungu wa Ibrahimu, Isaka, Yakobo na manabii. Musa akawaambia, msiogope, hao maadui hamutaona tena, hao wanaokufuata hautawaona tena. Ukimwamini Yesu leo, hao maadui hawatasubutu, na wakisubutu watapigwa vibaya. Hiyo ndiyo kazi ya Mungu. Anasema niiteni na nitaitika, na nitaonyesha mambo makubwa magumu msiyoyajua. Kuna mambo makubwa magumu ambayo binadamu hajui. Tukimuita leo ataitika, tapiga maadui zako. Kuna maadui zako wanakutoa kwenye mfumo wa imani, wanakupeleka kwenye mambo mabaya, mawazo mabaya. Sio wewe. Nimekuja neno la matumaini, hayo mawazo sio ya kwako, na hata wewe unashangaa. Yaani wewe mwenyewe unaliona hili wazo, sema unasema hivi liliingiaje hili wazo hili? Mwenyewe tu unalishangaa. Halafu unapotaka kuliondoa halitoki. Inang'ang'ania tu. Wewe mwenyewe hulitaki, lakini inang'ang'ania. Maana yake sio wewe. Wewe mwenyewe hupendi kuvuta sigara. Hiyo tabia ya kutoa moshi puani, yaani huipendi. Lakini unajikuta tu hamu hii umepiga sigara, hukupendi mwenyewe. Nini hii? Hao maadui lazima washughulikiwe. Haleluya! Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hajawahi kubadilika wala hajawahi kushindwa.
Yeye ni mshindi wa wote. Yahazieli akasimama akasema, usiogope ewe Yerusalemu, Yuda na Yerusalemu, na wewe Yehoshafati. Hao maadui Bwana atawapigania, maana vita sio yenu, vita sio ya kwako. Wewe huwezi ukamaliza tatizo la dhambi inayokusumbua. Kazi ya kumaliza dhambi ndani yako ni Yesu, mjuzi, fundi, mtaalamu, Mungu mkuu, mwenye mamlaka ya kung'oa dhambi zote kupitia damu yake. Damu yake ndiyo takasa, ndiyo sabuni inayoweza kukutoa matatizo yote ya madhambi ndani yako. Dhambi hazitoki kwa kuwekewa sheria. Kama sheria zingekuwa zinamaliza dhambi au mabaya, usingeona watu mahabusu, usingeona watu mahakamani, usingeona watu jela. Kama viboko na mateke na ngwala vingemaliza dhambi au matendo maovu, usingeona hiyo. No? Lakini hivyo vitu, sheria haiondoi dhambi. Sheria haiondoi dhambi, bali sheria ni kichocheo cha watu kutenda mabaya. Ili kumaliza dhambi, Yesu Kristo aliangikwa pale msalabani, damu yake ikatiririka. Ile damu ni dawa, damu ya Yesu ni sumu ni moto, ni sumu ya kumaliza dhambi zote ndani ya mtu. Hata kama yule mtu alikuwa kibaraka wa mabaya, ni muuaji, yule mtu alikuwa mwongo, yule mtu alikuwa mzinzi, yule mtu alikuwa mwasherati, amekubuu, yule mtu alikuwa ni mchawi, ni mtu ambaye ni asili ya mabaya, alimanusura aitwe shetani. Anapokutana na ile damu ya Yesu kutoka pale Kalvari, inashuka kuanzia utosi wa kichwa, inatiririkia kwenye kifua. Mtu anaanza kushandalize, anaanza kujisikia furaha na amani, moyo wake unafunguka. Hata yale mambo ambayo alikuwa anaficha ficha, kama alikuwa na silaha za kificho, alikuwa na bange za kificho, alikuwa na madawa ya kulevya ya kificho, dhambi zake zote zinawekwa mbele yake. Anaanza kuona ubaya wa dhambi, tayari anaanza kukataa mwenyewe, akiungana pamoja na Yesu, akiungana Roho Mtakatifu anayeshuhudia ndani yake na nafsi yake na mawazo yake. Mwisho anajikuta dhambi zote zimeondoka, zimefyatuliwa zote kutoka pale Kalvari. Ndipo mnamuona mtu anakuwa na furaha, tena furaha ya milele. Ndipo Yesu anasema neno lake ya kwamba nanyi mtapata raha. Kwa hiyo raha ya mtu haiji kwa sababu amepigwa jela, au ameenda jela amerudi ndipo atapata raha. Hapana. Mtu anapigwa jela anarudi, anaendelea na kuiba. Anapigwa jela anarudi, anaendelea na kuua. Anapiga jela, anapigwa jela, anarudi tena, ndio atafanya uhalifu ili arudi tena. Maana kuna mwingine anazoea mpaka kifungo. Umeshaona? Lakini damu ya Yesu ikiingia ndani ndiyo yenye uwezo na mamlaka ya kumsafisha mtu, mwisho akapata furaha na amani. Haleluya! Yesu leo anakupenda. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, Yesu anakukubali. Yesu anakuamini hata kama hujiamini. Nataka nikutie moyo, kazi ya Yesu sio kuua. Hakuja Yesu ili aangamize mtu. Yesu alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe na utele. Hiyo ndio kazi ya Yesu. Na kifo cha msalabani, alikufa yeye ili waliokufa wafufuliwe.
Aliaibika yeye ili wanaoaibika waheshimiwe. Alishushwa Yesu ili walioshushwa wapande juu. Alipigwa mijeledi ili wenye vipigo basi waponywe. Alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichukiwa kwa sababu ya dhambi zetu, na kwa kupigwa kwake, sikiliza neno hilo hapo, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa herufi kubwa, kwa kupigwa kwa Yesu tumepona. Kwa kupigwa kwa Yesu tumeinuliwa. Kwa kupigwa kwa Yesu tumepata kibali. Kwa kupigwa kwa Yesu tunayo amani tele, tuna furaha tele. Hao, haleluya! Kwa kupigwa kwa Yesu tuna matumaini ya kuingia mbinguni. Kwa sababu hiyo, mtu yeyote asikutaabishe. Oh, haleluya! Yesu ni Bwana na Mwokozi. Ninamnena kwa ujasiri. Yeye ni pendo. Kufa na kufufuka kwa Yesu ni kibali tosha cha wewe kutoka hapo ulipo, kwenye majonzi, kwenye misiba, kwenye matatizo, kwenye dhiki, kwenye kulogwa, waganga wa kienyeji, tabia zote mbaya, kwenye mivilio, mfarakano wa ndoa, umefarakana mkeo, mkeo amekukimbia, mumeo amekukimbia, upo mwenyewe na unatafuta, unatafutiza kwamba nitapateje msaada, mwisho umeukosa msaada. Msaada upo leo. Yesu Kristo ni msaada leo. Nabii akamwambia Yehoshafati, usiogope, Bwana yuko pamoja na wewe. Vita sio yenu wanadamu. Mbona mnahangaika na vitu visivyo vyenu? Mtu anahangaika kupata fedha, anataka uwe mtu. Wewe unafikiri fedha inapatikana kwa kumuua mtu? Pesa ziko kwa Mungu. Kasome Yohana 1, hapo mwanzo kulikuwako neno, na neno alikuwako kwa Mungu. Huyo neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo mlimokuwa uzima, na ule uzima ukawa nuru ya watu, halafu nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Pointi, wala ndani yake, katika yeye ndipo vilifanyika vyovyote, chochote, lolote. Hata fedha zilitoka kwake. Sasa pesa na kuwa mtu vina mahusiano gani? Pesa ni za Mungu. Nikufungue macho kidogo, hata shetani mwenyewe kama una taarifa, aliumbwa na Mungu. Ndio maana shetani ili afanye chochote kwako lazima kaombe kibali kwa Mungu, kasome Ayubu mpaka aruhusiwe. Mungu wakati mwingine anaweza kumtumia kama sehemu ya kudhibiti wewe. Ndio maana anamwambia Ayubu, anamwambia shetani, Mungu anamwambia shetani, nenda ukamguse Ayubu, kaguse alivyo navyo, lakini tunza uhai wake. Angalia hapo. Kwa shetani mwenyewe hafurukuti. Watu wanaogopa sana shetani. Mtu akisikia shetani huyo, shetani amefika kwenye nyumba ya jirani. Yuko kwa jirani. Shetani ni nini? Bwana anasema kuanzia leo msiogope hao. Usimwogope shetani, usiogope wanadamu wauao mwili hawaui roho. Bwana anasema muogopeni yule mtu mmoja, akisha kuua mwili anaua na roho na kuitupa jehanamu. Naye si mwingine wa kuogopa, ni Mungu pekee. Usiogope wachawi.
Jenga msingi kwa kumwogopa Mungu na kumpenda Mungu, kumtumikia Mungu, kumwamini Mungu, kumkubali Mungu. Jenga hofu yako hapo. Siogope mambo mengine, siogope Waamoni, siogope Wamoabu wanaokaa katika milima ya Seiri. Sikiliza, baada ya unabii huu, Yehoshafati aliamua kukiri na kukubali wokovu. Alichokifanya ambacho nataka ukifanye na wewe leo, baada ya kunisikiliza na neno la kinabii ya kwamba Mungu atakupigania hata kama unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, muono wako hafifu, hujazaa watoto, enda kwa waganga na waganga umeshindwa, wamekukatisha tamaa, wamekuvunja moyo, wanadamu wenzako wamekuvunja moyo, umevunjwa moyo mpaka kanisani, umevunjwa moyo mpaka msikitini, umevunjwa moyo mpaka barabarani, umekatishwa tamaa mahali popote. Usiogope, jibu lipo leo. Yehoshafati alifadhaika pamoja na Yuda na Yerusalemu, wakafadhaika ya kwamba hili jeshi sisi hatuna uwezo nalo. Bwana mkubwa Mungu, Bwana mkubwa Yesu, jamii inayokuja kwetu sisi hatuna ujuzi nayo, hatuna uwezo nao, tusaidie Bwana. Mungu akasikia. Ndiposa Yehoshafati akasimama, naenda kumalizia, akasimama mbele ya Yuda, mbele ya Yerusalemu. Baada ya kupokea maneno haya na mahubiri kutoka kwa mtu wa Mungu huyu Yahaziel, akasema, nisikieni enyi Yuda na Yerusalemu. Leo hii na wewe utawahubiri wenzako, kwa kutainuka hata kama ni kiwete, utaona hata kama ni kipofu, utasikia hata kama ni kiziwi. Hata kama ulikuwa na mashaka kazini, ulikuwa hujapata kazi, umeapply, umefanya application nyingi, lakini umeshindwa kuajiriwa. Safari hii kuna mtu atahubiri wenzake, kuna mtu atatangaza kama huyo mwenye kansa anayetangaza pale Singida, anashuhudia namna kansa ilivyopona, tena kwa kuombewa kwenye simu. Na wewe utatangaza kama mwanamke Msamaria alipokutana Yesu, akaacha mitungi mtungi, akapokea muujiza kutoka kwa Yesu. Yesu akazungumza mambo ya yule mwanamke, ilibidi aende mjini Samaria, akaenda kuambia watu, njooni mumuone mtu wa ajabu anayetisha, ameniambia mambo yangu yote, njooni mumuone. Samaria wakaja wakamuona. Na wewe nakuapisha kwa jina la Yesu, jambo hilo linalokukabili, jambo hilo linalokutesa na kukusumbua, unaenda kuambia wenzako kama Yehoshafati. Baada ya mahubiri, Yehoshafati akatiwa moyo, akajengwa, akaanza kuhubiri sasa kama utakavyohubiri. Akasema, nisikilizeni enyi Yuda na Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu. Angalia, mtu ambaye alikuwa anaogopa juu ya jeshi sasa naye anaanza kuhubiri. Hey, mtu ambaye ulikuwa unatishwa, unakimbizwa huku na kule, sasa utahubiri Injili, sasa utachunga wanadamu, sasa utasoma Biblia, sasa utapata kazi, sasa utakuwa mzima, sasa utatembea kwa miguu yako, sasa utaona kwa macho yako. Nisikieni enyi Yuda na Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, mutathibitika. Angalia, anaanza kuchapa Injili, mfalme anaanza kupiga gombo. Mwaminini Mungu mtathibitika. Bi yake waaminini manabii. Niamini na mimi hapa sana. Bila kuniamini huwezi kulipokea neno lolote. Waamini manabii wanaohubiri hapa. Waamini watumishi wa Mungu wanaohubiri hapa. Waamini wachungaji. Waamini maaskofu. Wana neno lenye uzima. Mfalme maji alikuwa amefika shingoni, lakini mtu wa Mungu akatoa neno kwamba vita siyo yenu, asema Bwana wa majeshi. Hiyo vita siyo yako, hauwezi ukaimaliza wewe. Hilo jambo hutawezi, yaani huliwezi wewe, kwa akili zako hizo huziwezi.
Hilo jambo halishindwi, halikimbiwi, halitishwi na physics, halitishwi na kemia yako, halitishwi na mathematics, halitishwi na biology yako, halitishwi na kataaluma kako. Hilo jambo halitishwi. Hilo tatizo, hao Waamoni, hao wa Moabu watatishwa na jina la Yesu peke yake. Jina la Yesu ni jina lenye nguvu na mamlaka. Oh, kambo saidi. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Maandiko yanasema ndipo akawaweka watu sasa, akawaandaa watu watakao mwimbia Bwana. Maana watu wakaamini sasa injili ya Yehoshafati, wakaamini injili kwamba mwaminini Mungu mtathibitika. Kumwamini Mungu haitoshi, mpaka na nabii wake. Maisha ona hiyo ni gomo. Ukimwamini Mungu umemdharau mtoto wake, sema hufai. Heri ninyi, heri ninyi watakapowapokea. Atakayewapokea ninyi amenipokea mimi, na atakayewakataa ninyi amenikataa mimi. Mwaminini Mungu mnathibitishwa. Mfano, naenda kuandikisha mtoto shule, sio kwamba ameondoa amesoma, amethibitishwa tu. Kinachotakiwa uwepo mwalimu. Shule ipo, majengo yapo, madirisha ya vioo, milango ya chuma, lakini haiwezi kumfundisha mtoto akasoma mpaka wepo mwalimu. Kwa kumwamini Mungu ni kuthibitishwa. Mbili, hapo ndipo watu wengi wamefeli, hasa katika kizazi hiki wanabwatuka bwatuka ovyo ovyo. Mtu yuko na ujasiri wa kumtukana mchungaji, kumtukana askofu, kumtukana nabii, vyovyote atakavyo. Alafu baada ya hapo anaenda mbele za Mungu, Mungu nisaidie. Uwezo ukafanikiwa. Mungu na mtu wake wanakwenda pamoja. Oh! Kwa mfano, umwamini bosi wa gari fulani au wa shirika fulani, alafu wache kumwamini kondakta. Mimi siwezi kukupa nauli yangu, sikuamini mpaka nimuone tajiri wako aliyekuajiri kwenye kampuni. Utasafiri kwenye gari hilo? Utasafiri, watakusafirisha kwenye shirika hilo? Never. Haiwezekani. Waaminini manabii mutafanikiwa. Niamini na mimi hapa kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwamini Yesu thibitishwe. Amini haya ninayosema, maana yametoka kwa Yesu. Amenituma kwako. Nikwambie leo. Biblia inasema alipokwisha kufanya shauri na watu sasa, baada ya kuwahubiri sasa wameokoka, wameamini, kama hivi naenda kukuweka mahali sahihi tena kwa wakati sahihi kwenye neema ya Mungu, alafu utoke ukashinde, ukarudishiwe haki zako zilizochukuliwa. Ninasema akawaweka watu sasa, akawaandaa watu watakaoanza kumfanyia Mungu ibada, watakaomwimbia Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Wakaanza kuimba Yuda, wakaanza kumsifu ile kwa wakaanza kusifu. Wakati wanaimba, sikiliza, wamemwamini Mungu, sasa wameanza kuabudu. Ukimwamini leo Yesu alafu kaingia kanisani ukaanza kuabudu, kitakachotokea nini? Bwana anatuma waviziao katika milima ile ya Seiri. Biblia inasema wakawachanganya wale Wameoni, wakawachanganya wa Moabu, wakawachanganya Waamoni, wakaanza kuuana wao kwa wao. Baada ya kuuana, walipofika Yehoshafati na kundi lake, walipofika kwenye lile bonde, wakakuta wa Moabu, Wameoni na Waamoni wamekufa wote. Mbiu ikapigwa, enyi Yuda na Yerusalemu, njooni mzoe mali. Biblia inasema walianza kuzoa mali, Wakaanza kujizolea mali, kila mtu kwa kadiri alivyojizolea. Kwa muda wa siku 3 anasomba mali za adui zake. Bwana anasema hivi, ukikubali leo na kutii, utakula mema ya nchi. Bwana anaenda kukurejeshea, Bwana anaenda kukurudishia haki zako zilizopotea, haki zako zilizoondolewa, haki zako zilizochukuliwa na adui zako. Mungu wa majeshi yupo kukurejeshea. Ondoa hofu, ondoa mashaka na kurudisha kwenye matumaini na kuleta kwenye system. Wewe unayenisikiliza popote hapo duniani, na kuonya kwa jina la Yesu, hofu zako ziondoe. Yupo Mungu awezaye kukufadhili, kukuleta kwenye njia, kweli na uzima. Na Biblia inasema Yesu ni njia, kweli na uzima. Ukiingia ndani ya Yesu unapata ukweli. Ukiingia ndani ya Yesu unapata uzima. Enda kuomba na mtu uliyeko Kongo hapo kwa jina la Yesu. Wewe unayenisikia hapo Afrika Kusini, pokea muujiza. Wewe unayeniona Mbeya hapo Tunduma, nimetoka juzi, kutana na mbingu. Oh. Wewe unayenisikia hapo Nairobi, unanisikia hapo Malawi Lilongwe, Yesu yupo hapo. Unanisikia Dar es Salaam, unanisikia Rukwa, unanisikia Mwanza, wapi pote, jibu lipo hapa leo hii. Ukiungana na mimi katika injili hii, unaenda kujizolea afya, unaenda kujizolea mali. Hawa Moabu hautaona tena, Waamoni hautaona tena, Wameoni hautaona tena. Bwana anaenda kuwafarakanisha wote. Rakapakakashakoramoyasika, wanaenda kupigwa wote, wanaenda kufarakana wote. Mwisho wataeleza maungo yao, watakuonyesha maungo yao. Kama Yeremia, napenda neno lile la Yeremia, andiko Yeremia sura ya 15 kuanzia 19 mpaka 21. Anasema Bwana anasema kupitia kinywa cha Yeremia ya kwamba ukirudi ndipo nitakapokurejeza upate kusimama mbele zangu. Ukirudi leo na kurejeza upate kusimama. Ukitoa cha thamani katika vibovu, nitafanya kinywa chako kuwa kama kinywa changu, nami nitaamuru adui zako watakuonyesha maungo yao, watapigana na wewe lakini hawatakushinda. Funika macho nikakuombe, nikakuombe. Sema maneno haya ambayo lazima yatimie kwako, bila shaka lazima yatimie. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mtoto wako, narudi, naomba unirejeze. Nimekuwa mtu wa hofu na mashaka, hofu zimenitanda maisha yangu, mwisho nimepoteza ujasiri kabisa, siwezi kusimama mbele ya adui zangu. Nirejeshe upya na kunijenga katika msingi wako na wa maneno yako yenye uzima, katika jina la Yesu. Na mkataa shetani na kazi zake. Kuanzia leo niandikishe kwenye kitabu cha uzima na ufute jina langu kwenye hukumu ya milele. Ni katika Yesu aliye hai. Napokea haya maneno kwa ushindi na kwa mamlaka isiyo ya kawaida. Tangu leo nimekuwa kiumbe kipya. Amen. Sasa niapishe magonjwa kwa sekunde chache, alafu nitakuelekeza neno la mwisho. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, huyu msikilizaji wangu namleta kwako, nampandisha kwenye viwango vya Roho Mtakatifu, namleta katika madhabahu yako ya moto. Anasumbuliwa na watu, anasumbuliwa na wachawi, anasumbuliwa na laana, anasumbuliwa na mikosi, anasumbuliwa na balaa, matatizo mbalimbali. Mwisho ameanza kulia, amekosa tumaini kama Yehoshafati.
aliyelia baada ya kupelekewa taarifa ya kwamba Waamoni wa Moabu na Meuni wako sasa jirani hapa, akapomoka kwa hofu. Na msikilizaji wangu huyu na mtazamaji hivyo hivyo, katika jina la Yesu, hili tatizo ambalo ameambiwa haliwezi kupona kwa namna yoyote, iwe ni kansa, iwe ni kisukari, iwe ni TB, iwe ni malaria, magonjwa mbalimbali, na apisha kwa jina la Yesu aliye hai. Iwe ni nguvu za giza, mapepo, mashetani, roho chafu, chuma ulete, makata, majini, majinamizi kwa majina yenu, kwa jina la Yesu. Roho ya kuondolewa kibali kazini, kuondolewa kibali ofisini, kuondolewa kibali kwenye biashara, roho hiyo naipiga. Pepo la kuondoa uchumi kwa mtu huyu, anakuwa fukara, anakuwa maskini, hajiamini, hajikubali, napiga. Roho ya kuvuruga ndoa, kuvuruga watoto, kuwafanya ovyo ovyo, naipiga kwa jina la Yesu. Hapo mtu alipokaa hawezi kutembea, wewe kiwete inuka, uliyepoza na kuapisha kwa jina la Yesu. Funguka kisukari, toka kansa, toka kuparalyze kwa jina la Yesu. Kipofu ona kuanzia sasa. Nasafisha lenzi ya jicho lako, nataka jicho lione, nataka jicho lione kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya kupoteza matumaini, roho ya kukata tamaa, roho ya kushindwa, naipiga kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa damu ya Yesu aliye na pamoja na mimi hapa. Uwe mzima katika jina la Yesu. Baada ya maneno haya sasa, hapo ulipo, kama hakuna kanisa la EAGT, unaweza ukauliza kanisa lolote ambalo wanahubiri wokovu kamili kama huu, wanakataa dhambi, vita yao ni kupambana na ibilisi. Unaweza ukaingia hapo kamwabudu Mungu hapo, alafu Mungu huyu niliyekupa atakuwa pamoja na wewe. Na kama lipo kanisa la EAGT, nenda kawaambie nimeongozwa sala ya toba na mchungaji Sangu katika redio ya Lindi FM au kwenye TV channel ya Sibuka TV. Nimeongozwa, nimempokea Yesu. Namba yangu ya simu 0764429119, na nyingine ya pili natembea hapo kwenye skrini yangu, unaweza ukaniona na ukanipigia kama utataka mashauri, maelekezo na maombezi kwa ujumla. Mara nyingi watu wanasemaga hizi namba zinazotembea kwenye skrini au wahubiri wa kwenye TV, hata kama ungewatafuta wapatikanage. Mimi napatikanaga. Kwa hiyo jaribu tu kunipigia namba hizo mbili, halafu kama utataka ushahidi wa yule mwenye kansa nitakupa namba zake, wasiliane naye in direct. Mara nyingi, kwa wakati mwingine na kwa mara nyingine, na kukaribisha katika kipindi hiki tena. Bye bye.
EAGT.